Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic inasema hivi kwamba ukiwa na harufu hizi tano, basi jua kupata utajiri kwako ni kugusa tu. Lakini leo nataka nikuambie kwamba kuna harufu ukiwa nayo kwenye maisha yako inavutia pesa, inavutia utajiri na inavutia mafanikio. Inawezekana utaanza kujiuliza hivi, Johaness John ana maana gani kwamba ina maana ukiwa na harufu fulani inavutiaje pesa, utajiri na mafanikio? Lakini leo nataka nikupe uhakika kwamba kwa yule mtu ambaye unaona amefanikiwa, amefika mbali, amekuwa ni mtu ambaye ametengeneza historia ya kudumu hapa duniani, kuna baadhi ya harufu ameziiga, au mwingine amezaliwa nazo, au mwingine amejikuta kupitia process ya kuwa anajitamkia, anatamka kwamba nataka utajiri, nataka mafanikio, lazima nifanikiwe. Ukawa na imani na kile unachokitamka na unakiamini, hakika kumbe kuna uwezekano wa kuanza kuvuta harufu kwenye maisha yako ambayo italeta utajiri, mafanikio na kitu kikubwa ambacho utakitengeneza hapa duniani. Sasa leo nataka nikufundishe harufu kuu tano ambazo hizi ukiwa nazo basi utapata utajiri na utajiri utakuandama kila mahali utakakokuwa. Harufu ya kwanza kabisa ni ya mvuto wa pesa. Ili uwe na harufu ya mvuto wa kifedha, kwanza lazima uwe ni vizuri kwenye masuala ya kusevu pesa zako, yani kuweka akiba bila kuepuka au kukwepa hiyo kanuni. Lakini pia ili uwe na mvuto huo wa kipesa, harufu ya mvuto wa kipesa, lazima uwe tayari kuzingatia bajeti. Ukiweka bajeti isimamie mpaka mwisho na usikwepeshe mpaka ilete yale matokeo unayoyahitaji. Lakini pia ili uwe na mvuto wa kipesa pale pale lazima ujue vizuri namna ya kufanya maamuzi sahihi katika kuwekeza pesa zako. Lakini hayo yote yataendana na kutumia kidogo zaidi ya unavyoingiza ili pesa ianze kuvutiwa na wewe na iwe na harufu nzuri kwenye maisha yako, na wewe uandamwe na fedha na utajiri kila mahali. Lakini kitu cha pili ni harufu ya kuvutia watu sahihi kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani waliofanikiwa wakafika mbali wakafanya mambo makubwa ni wale watu wenye harufu ya kuvutia kufanya maamuzi sahihi, ya kuwa na watu sahihi kwenye maisha, lakini pia na kutafuta wafanyakazi sahihi kwenye maisha. Watu ambao wanaongoza kupata hasara ni wale watu ambao wanaendeshwa na hisia kwenye kufanya maamuzi, wanaendeshwa na hisia kwenye kuwa na watu baadhi, kuwachagua kuwa sehemu ya maisha yao, lakini wanaoendeshwa na hisia kuwafanya kila watu wawahusishe kwa jambo lolote na kuweka wazi ndoto zao. Lakini leo nataka nikwambie kwamba ukiwa ni msiri wa ndoto zako na ukawa na harufu ya kuvuta watu sahihi kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika mafanikio kwako ni kugusa tu, kwa sababu hautopata distraction na vikwazo vitakavyokuzuia ufanikiwe. Lakini harufu ya tatu ni harufu ya kuvutia vitu sahihi. Watu wengi hapa duniani wamekuwa na harufu ya kuvutia magonjwa, kuvutia matatizo, kuvutia laana, kuvutia mikosi, kuvutia changamoto, kuvutia hasara. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kumbe ukiwa na harufu ya kuvutia vitu sahihi kwenye maisha, utavutia utajiri, utavutia dhahabu, utavutia almasi, utavutia watu sahihi, utavutia mambo mazuri na vitu vizuri vitakuandama kila mahali. Na ili uwe hivyo basi, boresha maisha yako, kuwa na mawazo yasiyo na majuto, usiwe ni mtu wa kulaumu watu, usiwe ni mtu wa kuamini watu kirahisi, usiwe ni mtu wa kuwachukia watu, uwe ni mtu ambaye unaishi maisha ya furaha hata kama hauna kitu. Uwe ni mtu mwenye furaha hata kama unapitia changamoto. Uwe ni mtu wa kukubali kwamba na kuamini kwamba kesho yangu inang'aa zaidi ya leo. Utajiri umeumbika kwa ajili yangu, sio kwa ajili ya watu wengine. Utajiri upo kwa ajili ya niupate na utaniandama. Kwa hiyo ukianza kutengeneza ile fulani, hali fulani ya mvuto wa pesa, utajiri na mafanikio na mambo mazuri, basi yale mambo yanaanza kugeuka, kanuni inaanza kuzunguka, watu wanaanza kugeuka, vitu sahihi vinaanza kuja, kwa sababu ulimi wako ndo una uhai wa kutamka ni nini unahitaji na kikatendeka kulingana na wewe unavyohitaji. Uwezo huo umepewa na Mungu na ukiufanyia kazi, na kupa uhakika hautojuta maisha yako yote.
Lakini harufu ya nne ni harufu ya kauli nzuri. Watu wengi hapa duniani wamewapoteza wateja, wamepoteza watu muhimu kwenye maisha yao kwa sababu ya kauli zao zisizo nzuri. Ukichunguza sana, kwa mfano, mahusiano ya watu wengi yanayoathirika na kuharibika hapa duniani ni wale watu ambao kauli za wanandoa zimekuwa ni hafifu na mbaya. Kwa hiyo mawasiliano yasipokuwa mazuri, kauli zako zisipokuwa nzuri, kwanza zitawakimbiza wateja, zitakugombanisha na bosi wako, zitakugombanisha na wafanyakazi wako, zitakugombanisha hata na fursa ambazo zingetokea kwenye maisha yako. Ukiwa na harufu ya kauli nzuri, basi utajiri, mafanikio, kibali na ushindi vyote vitakugeukia na vitakuandama. Lakini harufu ya tano ni harufu ya kutokata tamaa na kuwa mvumilivu kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani huwa wana kasumba ya kukata tamaa, wana kasumba ya kuchoka, wana kasumba ya kugairisha mambo, wana kasumba ya kutozidi kuendelea, wakiona sasa hali nguvu haiwezi ikasonga mbele. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi umeanguka mara ngapi, ili uweze kufanikiwa lazima ujue kwamba lazima upate anguko zaidi hata ya mara moja. Kumbuka kwenye process yako ya kutafuta utajiri kuna bonde katikati ambalo ukianguka kule, usipokuwa na nguvu ya kunyanyuka na kujitahidi ili ulivuke, utabaki mle mle kwenye bonde la umaskini. Kumbuka hapa duniani kuna hatua kuu tatu kwenye maisha. Kuna hatua kwanza ya mwanzo ambayo inaonyesha tumaini fulani. Kuna hatua ya pili ni ile hatua ya kushindwa na kuchoka na kukata tamaa. Lakini hatua ya tatu ni hatua ya ushindi, mafanikio na utajiri. Watu wengi hapa duniani wamekuwa wakiathirika kwenye lile kundi la pili, na wale watu ambao wakishachoka, akishakata tamaa, basi ananyosha mikono akasema, mimi nimeumbika wa hivi hivi, acha nife maskini, kwa sababu na maskini nao ni watu wa Mungu. Lakini leo nataka nikwambie kwamba utajiri, mafanikio umeumbika kwa ajili ya kila mtu, ila wale wachache ambao wanathubutu na wakaamini na wakasema mimi nataka utajiri ni wale wale ambao utajiri unawaandama. Lakini wale watu wanaokata tamaa wakasema mimi siwezi nikasonga mbele, siwezi nikafanya mambo lolote, mimi siwezi nikapiga hatua, nilipofika nimechoka, siwezi nikanyanyuka tena, wale watu ni watu ambao wanakufa maskini, kizazi uzao wao wanakufa maskini na maisha yao yanakuwa hayapendezi hapa duniani. Leo ni siku yako ya kutoka na kuinuka kutoka kwenye lile kundi la pili la watu waliokata tamaa na kusema kwamba mimi nitafanikiwa hata kama nimechoka, mimi nitapiga hatua na kupiga hatua hata kama siwezi kwa sasa. Maisha yangu hayawezi yakabaki hivi, njia za maisha yangu lazima zifunguke, maisha yangu lazima yafanikiwe, kile kilichozuia maisha yangu lazima kiachie njia, nitapenya hata kama ni maadui wamepanga namna ya kunirudisha nyuma, watafungua njia, nitafanikiwa. Mimi nimezaliwa kufanikiwa, hakuna chochote cha kunizuia, mimi ni mshindi. Ukiwa unajitamkia hivi, unawaza mawazo positive kwenye maisha yako, na kupa uhakika ndani ya muda mfupi maisha yako yatabadilika, utakuwa wa thamani na utajiri utaanza kupiga saluti kwako na maisha yako yatakuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana and see you on the next lesson.